Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz kwa mara yake ya kwanza ameonekana kutoa kitu ambacho watu wengi wametafasiri kwamba ni jibu ambalo Diamond kalitoa kwenda kwa Harmonize. By the way, tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni Harmonize aliweza kuposti kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua sasa hivi bwana kuna mapambano ambao yanaendelea, yani ya kisirisiri.
Mapambano
Nyie hamwezi mkatambua, yani mpaka utazame jicho la tatu. Ya wanasema kwamba binadamu kapewa macho mawili, lakini ukipiga na jicho la tatu unapata majibu ya vitu fulani fulani.
ya kweli ambavyo vinavyoendelea
Ya, na ukijaribu tena kwenda mbali zaidi, basi unazidi kuwa mgunduzi wa mambo mengi sana.
ya kabisa.
So Harmonize aliweza kuposti siku za hivi karibuni. Nadhani kwa wale wanafamilia wa 2gether Online watakuwa tayari kikitu ameshakipata. Harmonize aliposti kwamba jamani, serious, talent yako inaweza ikapotea sababu ya umaarufu.
Kweli
Watu siku hizi bwana, hatufanyi miziki mizuri sababu ya umaarufu.
ya umaarufu.
Watu siku hizi tunaimbaimba tu ovyo ovyo sababu ya umaarufu. Na sisi tukakuletea taarifa tukasema kwamba mfano tukakubaliana na Harmonize, maana yake sisi tukasema kwamba mfano Diamond wa Nenda Kamwambie, Diamond wa Mbagara, Diamond wa Nitarejea, Diamond wa nani ile Kesho.
Ya kesho
Si Diamond yule ambaye tunamuona leo hii, unajua wa Amaboko, Diamond wa Jeje, Diamond wa Babalao.
sasa hivi wa Diamond wa Jeje wa Maboko,
Design kama ni muziki fulani hivi ambazo yani zipo zipo tu, lakini ndo zinazo hazina maana.
yani hazina maana zaidi
Yani kama nikaweza kukuuliza, unajua maana ya Jeje?
kono, yani inakuwa haina maana
Unajua maana ya Maboko? Hujui. Amaboko ni amaboko labda ni mikono inajulikana, si ndivyo?
mikono.
Mikono imefanyaje sasa?
Nifanyeje?
Zamani alikuwa niimba content fulani hivi, yani nyimbo za nitarejea, unajifunza.
Kwa mfano ile nitarejea, yani nitarejea ilikuwa inamaanisha kwamba anaenda kutafuta, lakini tarudi, ipo siku mke wangu tufanyeje?
Nitarudi, labda kamwambie, labda una demo amenizingua, nenda kamwambie nampenda sana, labda kesho nataka kesho nikupeleke nyumbani wazazi wangu wakakufahamu.
Nenda kamwambie
Ni nyimbo fulani zenye ujumbe, lakini Amaboko jeje yeah, unakuta design fulani hivi, nyimbo fulani ambazo ni za kucheza tu lakini hazina maana yoyote.
wakakuone. Jeje, hujui hata anamaanisha ni jeje sijui
So Harmonize akaweza kusema kwamba talent yako inaweza ikafa sababu ya umaarufu.
kweli.
Diamond Platnumz leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip ya video ambayo wanacheza Amaboko. Unaona wanacheza ngoma yao ya Amaboko ambao ametoa Diamond pamoja na Rayvanny Vanny Boy kutoka pale katika record label ya WCB.
Yeah.
So akaweka pale hashtag Romy Jones, akaweka pia naona Romy Jones, hii ni Tanzania.
Yeah, ni Tanzania hii.
Hapa ni hapa Bongo.
Yeah.
Unaona, so alikuwa anakula burudani pale na nini. So namuona hapa Romy Jones alikuwa ameenda kuwaburudisha watu huko. Okay.
Ukienda kwa Romy Jones utaona alikuwa amepost sana mapicha hiyo event ambayo kwamba atakuwa nao leo.
Okay.
Jana hiyo.
So alikuwa nao pale hivi watu wanapiga maboko na nini, watu wanavaibika kweli kweli. So Diamond akaposti clip na kusema kwamba nitagi nione vibe lenu la maboko huko pande zako. Unaona, anasema kwamba jifunze kufanya mziki wa masoko mbalimbali. Jifunze kufanya mziki wa masoko mbalimbali ndio miongoni mwa silaha kuu kwenye maisha ya mziki. Jamani, hili ni jibu. Anasema jifunze kufanya mziki wa masoko mbalimbali ndio miongoni mwa silaha kuu kwenye maisha ya mziki. Right, kama hii clip ingekuwa inatoka Rwanda, Burundi, Kenya huko, tungesema kwamba labda anamaanisha hivyo.
Yeah.
Lakini hii hapa hivi ni kwamba amechukulia hii clip kwamba mnaona vibe la huu wimbo, manake hapa nimetarget masoko tofauti tofauti.
Lao wimbo tofauti tofauti.
Mnapata vizuri?
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi unaweza usiimbe wimbo ambao unaeleweka, lakini umetarget, yani umetarget soko fulani hivi kwamba nikienda mimi Uingereza, nikienda labda Marekani, nikienda labda Ufaransa, nikienda sijui wapi, kuna vitu fulani ambavyo wanavitaka.
Lakini ukapokelewa sana. Yeah. Yeah, nikiimba lazima watu watanipokea
Nikiimba hivi lazima watu watanipokea kwa shangwe fulani hivi, unaona?
kwa shangwe la hali ya juu.
So ndio maana anasema kwamba talent yako bwana haiwezi kafa. Mtu unaimba kutokana na masoko mbalimbali.
Na masoko, jifunze kufanya miziki yenye masoko kulingana na masoko tofauti tofauti.
Kwa kumbe sasa Harmonize alikuwa chaka kusema kwamba yani alikosea kusema kwamba talent yako inaweza ikafa sababu ya nini. No, inavyoonekana ni kwamba Diamond bado ana kipaji chake, lakini ana target masoko, apige pesa.
Na target ya masoko. Unajua, of course unajua wimbo huu bana Amaboko hatuelewi maana yake, lakini ni wimbo fulani ambao ukipigwa, kwa sababu waga ni yani muziki siku zote waga ni burudani. Yaani burudani inaweza kuna kusikiliza, kuna kucheza, kuna mtu ana yani burudani maana yake ndio hizo. Kwa hiyo maana yake mtu anaweza kawa anasikiliza amelala, yani wimbo fulani ambao Anasikiliza. Kuchukua hata manyimbo yale ya kina St. John's yale ambayo yako slow sana, yale huwezi ukacheza. Yaani lazima utakuwa tunasikiliza unapata yani mzuka fulani wa kusikiliza. Lakini Amaboko ikipigwa ni wimbo.
Angalia wimbo fulani kama ambao ametoa sasa hivi 69 ambao unaitwa Yaya.
Yeah. Yeah.
Yaya ni ngoma fulani hivi ambayo yani
Inaamshamsha, ina mavibe.
ni ngoma fulani hivi ya sama, yani kipindi fulani hivi ambacho watu wanavaibika fulani hivi.
Kwa hii ngoma bana akisema ile kwamba sasa toa kileso kileso, unajua kama yani mimi naifikia sasa hapo ndio imekutana kwenye festival yoyote, yani kwenye show yoyote ya Mondi ambaye anasimama afu anaambia watu emtoa kileso.
Yeah.
Kwanza mimi naamini itakuwa ni hatari sana. Tutaona mambo mengi sana kwenye show ya Diamond kwenye hii ngoma ya Maboko.
Kweli. Kweli.
Kwa jamaa kumbe target zake aga sio kwamba sijui kuimba. Mimi najua na kipaji cha muziki na najua kuimba, lakini wanacho target ni masoko.
Na target masoko. Ndio maana hapa mwishoni anamalizia kwa kusema kwamba jifunze kufanya miziki ya masoko mbalimbali, ndiyo miongoni mwa silaha kuu kwenye maisha ya muziki.
Kweli. Huwezi ukabaki kwamba abaki vile vile alivyoanza muziki kila siku ni vile vile style ile ile.
Nenda kamwambie.
Kweli of course huwezi ukafika mbali. Ndio maana Alikiba kidogo kwenye So Hot kabadilika, kaenda na yani muziki fulani wa kucheza, yani wa kuchezeka, hata kama kaenda kwenye jukwaa akapiga ni tofauti kabisa, aje apige Cinderella, apige si nini zile nyimbo zake zile.
Makumga.
Yani Makimuga wimbo fulani wa kusikiliza wa huzuni. Unajua hata nyimbo za Alikiba ambazo ni kuna ile nini mwana inaamsha amsha.
Yeah.
Alafu na hii hapa tena na Lupe wangu ile Lupela.
Rupe ya Rupela sijui.
Kuna nyimbo fulani ambazo zinakuwa zinaamsha amsha. Yaani wenyewe wanajua kwamba hapa hivi huyu jamaa lakini kwenye show atapiga sana. Ndio maana hata manyimbo ya Mtego waga ni yanaamsha amsha fulani hivi, yani akiingia na Mtego kwenye jukwaa.
Watu wanakula burudani.
Yeah. Kwa hiyo bana Harmonize amejibiwa na ndugu yake.
Harmonize kajibiwa kwamba hatui kipaji na wala kipaji hakifi, bali tuna target masoko.
Akif Kizembe. Sasa
Hatui kipaji bali tuna target masoko.
masoko.
Manake wanaoua vipaji wapo, vipaji vyao vinao. Ndio maana kweli Diamond, unajua mimi naenda nyumba narudi kwamba Diamond kweli sasa hivi ameshaamua kupiga haya magoma ambayo design kama ni ya kuamsha amsha, hayana maana kubwa sana, lakini akiamua kuimba anaimba.
Yeah. Target zake anaweza. Alafu zile unajua nyimbo ambazo Diamond huwa anaimba huwa zinakuwa sio official yani.
Yeah.
Anakuwa ni wimbo fulani ambao yani ni halafu anaweza asitolee hata video.
Kweli.
Kuna wimbo kwa mfano ile kinachonisikitisha kujishebedua kwa, yani ule wimbo ni ule wimbo ukimuona
So hata wapi hivi ukimwona yani ukimwona ni ngoma fulani hivi ambayo mtu anasikiliza yani una enjoy. Mtu anasikiliza yani hauna yani ni wimbo mkali kinoma, lakini hauna video mpaka leo hii.
wimbo hapo au una video, ni wimbo mzuri sana. Na ule wimbo mimi na ule niache, oh ni wimbo naupenda sana. Yani wimbo fulani ni mzuri lakini hauna video. Kwa zile nyimbo ambazo akiimba Diamond zile za kistaarabu anakuwa atolee video, umeona? Lakini akitolea ile mavibe yake ambayo akaamua hapa naimba wimbo lolote hapa ambao linamshamsha video kesho na hiyo imeshatoka. Kwa bana sio kama anaua kipaji.
Yeah.
Sio kama anaua kipaji.
Diamond anasema si kwamba anaua kipaji bali ana target masoko. Akienda Rwanda, Burundi, wapi huko amkubali, wanampokeaje?
Watampokeaje?
Anafika kule anaangalia watu huko anataka hiki na hiki na hiki, okay. Ndio maana utamkuta na singeli. Ndio maana utamkuta sometimes pia anapiga taarabu kidogo.
Yeah.
Anapiga reggae. Anapiga ni vitu fulani hivi ambavyo anachanganya changanya, anabadilika kutokana na jamii, yani jamii inahitaji nini, lakini vile vile huko nakoenda kupata pesa.
Anabadilika kulingana na soko anavyodai yeye. Wanahitaji nini?
Sababu Diamond apige show za ndani, anapiga mara moja moja sana.
Yeah, kweli. Itakuwa
Yani show za ndani anapiga kwenye Wasafi Festival basi.
ni na vibe lake la Kiafrika, anaenda hata Ufaransa anapiga show lake la Kitanzania, yani hapo Maboko, Bongo ma style fulani hivi ambayo yana vibe la hatari.
Watu wanakubali.
Wanakubali.
Unaona? So wewe una maoni gani bwana kuhusiana na jibu ambalo Diamond kamjibu Harmonize? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.